Raila Odinga, ulifika Kamukunji? Ulifika Kamukunji, Kamukunji grounds. The common Kamukunji ground. Mahali baba akiitisha mkutano watu wanafurika, thousands of people. Saa hii Kamukunji grounds ni mshike mshike, kimbi kimbi, police versus. Sababu watu wamefika Kamukunji grounds, mood iko pale ni one term. They are singing one term, one term. I told you, Raila Odinga, you are going to be unpopular because you associated yourself with the enemy of Gen Zs, majority Gen Zs. That is William Ruto. That association has lost your popularity in the country. Utazeeka as who, a statesman or as a rejected politician in the country. After all this fight yenye umeng'ang'ana nayo kupigania taifa, unakuja kupoteza umaarufu wako because of a mere association with William Ruto. Kitu ya pili, Nyeri County a total shutdown. No movement, no operation. Kisii wametoa coffin kwa barabara eti wamebeba William Ruto. Kisii County. Nairobi hakuna operation. And let me tell you this, William Ruto, this is important. You need to know this. Ulisahau watoto wengi Kenya hii, ama these young people you are seeing, the Gen Zs, many of them ni watu wamesoma hawana kazi. Sasa kazi walicreate Kenya hii ni ya kupambana na wewe na serikali yako. Hiyo nakwambia ukweli, hiyo ndio kazi ilipatikana. Saa hii bado kesho wakitangaziwa kuwa ni maandamano ni raha yao, na hiyo kitu hakuna mtu anakuambia. That's why you are not going to contain these protests. You are not going to contain maandamano. Watu wataandamana mpaka mwisho. And let me tell you, kuna watu wanasema nyinyi endeleeni kuandamana hapo. Businesses will be ruined in the country completely. Foreigners will not trip here for businesses. Investments will not be in the country because of such reckless remarks. Juzi nimesikia hapa wabunge wengine hapa wamama wanaongea upuzi, umatako, yani ile kitu yenye mtu anauliza huyu mtu sasa anazungumza nini hapa? Wamekosa mpaka heshima. Mtu anasema eti Ruto eti hakuna mwanaume kamili anaweza enda round mbili. Yani you are standing there telling the country, a leader, elected leader who is also a woman, eti hakuna mwanaume kamili anaweza kosa kuenda round mbili. They are associating sex with the politics. That is the link. Sasa mpaka the youths wanauliza akili aina gani hii? Watu wanakuja kutuongelesha hapa and we are tackling serious issues. When you are told that your government has jokers, as people who are very clueless, who don't understand leadership and governance, they don't distinguish politics from issues, are the people you have in your government. Go through what Karen Nyamu, huyu mwanamke huyu kutoka Bomet, Toto, angalia Sabina Chege, zile vitu zenye wanazungumza in the public. Youth wanasoma hata wanashangaa huyu ni nini anazungumza hapa. Those are the type of leaders you have. Look at Kipchumba Murkomen, some reckless statements everywhere. Look at Sudi, angalia Cherargei, zile vitu zenye wanazungumza. Angalia Kimani Ichung'wah. It is the reason as to why Kenyans are agitated. And that's why I'm telling you this maandamano, hata kama Saba Saba itaisha hivi, utasikia another thing coming up. Ni kitu itafuatana all through. If you know, you'll manage, vijana wasikukujie, but be prepared, hakuna operation zitaendelea in the country. Na kumbuka opposition iko pande hii sababu ya political pressure ahead of 2027. So which development are you going to talk about? Hawa mayouth unasema eti umewapatia kazi ya housing, umewapatia sijui kazi ya wengine, umesafirisha kwenda nchi za nje kufanya kazi huko. Hawa ni akina nani wanazunguka kwa taifa ambao wengi ni wasomi? Kumbuka hivyo, hakuna magoons hapo.
Wengi ni wasomi, wengi wao wenye nimepatana hapo nao kwa streets ni watu wamesoma, wako na vyeti, hakuna kazi. Nchi yako hujaweka hiyo nini mikakati ya ajira. People are talking about your manifesto you promised the people of the country. Hakuna ajira kwa vijana. So hii shida mahali iko ya Kenya saa hii ni tabia ile mmezoea nyinyi kudanganya raia, na raia washawagundua nyinyi ni waongo. Sasa ni mapambano, ni mapambano William, ni mapambano. Utapambaniwa mpaka 2027 na you have managed, ukimanage kufika huko. But for Raila Odinga, there is every indication that Odinga is not going to help you because he can't call for a meeting in Nairobi, watu wa respond. So shocking. Hii ni bayana kuwa Raila imeonekana kila sekta, Raila amekataliwa na taifa because of you. So kama anakataliwa, anaita watu wakuje, watu wanakosa kuja. Ni kura ngapi ataenda kuambia watu pigia Ruto kama kuja ni shida? Look at it. Tukisema kuwa ni one term, watu wakisema wewe ni one term, na iangalia na iona ni practical because even these numbers you are talking about unatoa wapi? Ruto, you are cornered. You are politically, economically and socially cornered by these young men and women, the Gen Zs. They have cornered you. However much you want to pretend that umeshikilia vizuri taifa, you are cornered. They have exposed you. Let me show you this. Leo Saba Saba nimeona venye maaskari wako wameshikilia doria kila mahali, si ndio? So you are successive blocking people not to enter CBD, including those with businesses, including the civil servants. Matatus are not operational in Nairobi, and those even coming from up countries. In short, the economy of Nairobi was completely shut down. Completely shut down. No business operation. Nairobi is not working. And this is the capital city of Kenya. Tourists are not coming to the country. I don't think if anybody can just say that we have contained the situation as government when businesses are not operating. Nairobi, only Nairobi County has lost about 2 billion. On 25th, they lost 2 billion. Let me show you this practically because many may not advise you in your government. You see, practically saying, it means Gen Zs are winning this. If you are doing this in your Ukae State House, then you have not achieved anything. Because if Gen Z decides to announce again maandamano kesho, watangaze tena Wednesday, watangaze tena Thursday, it means they can manage to stop the economy. Iwe kazi yako utakuwa ukiweka maaskari CBD and everywhere, watu wasiingie town, biashara zisitoke up country to Nairobi, to the capital, tourists wasiendelee kuja. Unajua maandamano si lazima tu watu waandamane wakuje waingie CBD ama nini. If they manage to paralyze business and you are the man in charge of the country, then it shows that you are incapacity, you lack abilities. You know, this is where you need to think beyond. That's why you are a president, so that you can see how you balance these things. But it's out of hand. Hawa mavijana wameteka serikali nyara. They have abducted government because operations are not there. And the people are earning salaries, they are getting our taxes. Na hakuna services wana provide to the country. Leo ni siku ya Jumatatu. People are mistaking it as if it is Sunday. It's on Monday, a working day in the country. There are no operations in the country where we have a president who is in charge. We have a deputy president. We have also waziri, mawaziri. Tuko na civil servants everywhere. So no operations in matatu sector, private sector not working, public sector not working. And you tell us that the government is running like intact. Intact in which manner? Do you know many schools? Shule nyingi Kenya watu hawakwenda shule. Watoto hawakwenda shule. Mashule mingi Kenya.
If Gen Z decided we are not coming to maandamano, but we will stop the operations in government. Nimeona wengine kwa comment section wakisema eti wenye wamechoma makwao ni kwao. Imagine watu wengi hata hamuelewi hii mambo ya governance venye inaendanga. Hata ile iko mashinani, kama president is in charge, he takes responsibility. Usiseme eti ni kwenyu mmechoma police station fulani ama nini. Regime hii ni kuweka hii regime imekuwa unstable. Governance imekuwa shida. So Gen Zs, I don't know he's gonna approach. Unajua hii matamshi ya mawaziri wako kina Kipchumba Murkomen ndio ilifanya wananchi tena wakakasirika zaidi. Murkomen. There is no leadership in your regime. Chaos now, tomorrow, kesho kutwa. You know you are the only first president since independence. Maandamano imefanyika too much in the country that you are in charge.